Tulizoea kuwa na biashara tangu huko nyuma. Sasa umekuja ugonjwa huu COVID-19, hauwezi ukafanya sisi tukaacha kufanya biashara. Tusipofanya biashara tutakula nini? Ugonjwa huu umeichanganya dunia. Eneo pekee ambalo tulikaa tukamuomba Mungu ni Tanzania. Tukasema tu control kwanza temper, manake ukichanganyikiwa utaamua vitu ambavyo sio vyenyewe. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba sasa madereva wa Tanzania watapimwa Tanzania kwenye maeneo ambayo ni maalum kwa ajili ya kupima damu za COVID. Wakenya pia watapimwa huko huko Kenya. Tumekubaliana kwamba vipimo vile akishapimwa kama yuko negative atapewa cheti na kile cheti kitadumu kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo kabla hujaondoka dereva wa Tanzania, nenda Arusha pale, uliza kuna hospitali gani ambayo inapima, nenda Kilimanjaro, wewe wa Dar es Salaam nenda Muhimbili, nenda kapime. Na haya makubaliano tumefanya pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati tunazungumza nilikuwa nawasiliana naye. Kwa hiyo wewe Mtanzania utakuwa na cheti umepimwa kwamba wewe hauna COVID, ndo unaanza safari. Na ukishapimwa hupimwi tena eneo jingine kule unakokwenda mpaka baada ya siku 14. Nafikiri tumeelewana. Lakini na Kenya vivyo hivyo, watapimwa kule, watakuwa na cheti certificate ambayo inasema kwamba huyu mtu tayari yuko free na huu ugonjwa hajaupata, na kama alikuwa ameupata pengine amepona. Kwa hiyo nayo cheti kile kitadumu kwa muda wa siku 14, wiki mbili. Baada ya siku 14, kabla hujafanya safari, nenda kapime, uchukue cheti kingine. Hii itatusaidia ukifika hapo unaonyesha cheti, wewe unapita. Lakini pia viko vipimo ile tunaita screening, kupima kale ka joto. Ile joto tunapimwa mahala popote. Lile tumeona kwamba tuliache, nayo ni compliance ya World Health Organization. Hata sisi tulivyoingia hapa leo wametuscreen kuona kama tuna joto. Ukiingia kule bungeni wanakuscreen kama una joto. Kile kitaendelea kwa sababu ni kifaa ambacho kinamtambua mtu kama ana matatizo mapema. Kile tumekiacha kwamba kiendelee. Ndugu zangu, mpaka wa Kenya umefungwa, lakini wapo majirani wanaoishi mipakani. Wapo ambao wako upande wa Kenya wanalima mashamba upande wa Tanzania, lakini wapo wa Tanzania wanalima mashamba upande wa Kenya. Kwa bahati nzuri tuna wakuu wa mikoa upande wa Tanzania, mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara. Kuna ambaye sijamtaja jamani? Kwa hiyo na upande wa huku tuna wakuu wa mikoa ambao wanapakana na mipaka, tumewaachia wao. Kwa hiyo wale watu ambao wana mashamba huku, wana mashamba huku, tunasema wao ndo watakaofanya hiyo kazi pamoja na immigration officers, kwa sababu hatuwezi tukayaacha mazao yamekomaa vizuri alafu yakaharibika eti kwa sababu ya corona. Watatengeneza utaratibu ili huyo mtu wa hapa aenda kavune kule, huyu wa mtu aenda kavune kule, aweze kubeba chakula chake. Na hilo tumewaomba sana waheshimiwa wakuu wa mikoa. Haya mambo, huu ni ugonjwa, lakini mahusiano bado yako pale pale.